Utekelezaji wa mradi. Mradi huu kwa sasa upo katika hatua ya umaliziaji na shughuli zinazoendelea kwa sasa ni upigaji wa skimming, upakaji wa rangi, ufungaji wa milango kwenye maduka, vyoo, ufungaji wa mifumo ya umeme na maji kwenye jengo kuu la soko, uwekaji wa vigae na terazo kwenye vizimba, maduka ya nje na ndani. Upande wa kazi za nje, uzalishaji wa paving na kuandaa maeneo ya kuzipanga unaendelea, ikiwa ni jumla ya 87% ya utekelezaji wa mradi wote kwa ujumla. Miundombinu iliyopo katika soko hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika soko hili tunategemea kuwepo na maduka 325 ya jumla, maduka yote ya maduka ya nje, maduka ya ndani ya jengo kuu ambalo linaonekana hapa. Tunapanga kuwa na vizimba 160 katika jengo kuu peke yake, chini na juu. Pia tuna mpango kuwa na mabucha matatu ya kisasa, migahawa miwili, supermarket moja na benki ndogo mbili kwa ajili ya uwekezaji wa kifedha. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu mpaka sasa umetoa ajira 441 na utakapokamilika tunategemea kuwanufaisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo katika halmashauri mji Tarime. Pia halmashauri mji Tarime katika kunufaika na mradi inatarajia kuongeza mapato yake ya ndani kwa kiasi cha shilingi milioni 588 kwa mwaka kutokana na mapato yatakayopatikana kutokana na kupangisha miundombinu iliyopo katika soko kama vile maduka, migahawa, supermarket, bucha, benki na vizimba. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, soko hili litapendezesha mji wa Tarime kwa kuufanya kuwa wa kisasa zaidi. Pamoja na hapo, wafanyabiashara wakubwa na wadogo kufanya biashara katika mazingira mazuri na rafiki. Hitimisho. Shukrani za dhati na za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa soko la kisasa ambao itafanya mazingira ya kufanyia biashara kuwa mazuri kwa wafanyabiashara wetu na kuongeza mapato kwa halmashauri. Na hivyo,
Hizo sababu mbalimbali ni zipi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sababu kubwa ambazo zimesababisha mradi huu usikamilike kwa wakati ni tatu. Sababu namba moja ilikuwa ni upatikanaji wa kokoto ambazo zingefaa kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi. Kokoto hizo tulipata changamoto kwa upatikanaji wake, lakini mwisho wa siku kwa kutumia viongozi mbalimbali kwa ngazi zote kuanzia ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa na viongozi wengine ambao walikuja hapo walisaidia kuweka pressure kokoto za kutoka mgodini tukaweza kupata kwa ajili ya kuendelea kutekeleza huu mradi. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa kazi za nje hapa na kazi za mwanzoni kipindi ambako jengo halijafunikwa, hali ya hewa ya Tarime ya mvua za mara kwa mara pia ilichangia kusababisha mradi huu usiweze kukamilika kwa wakati. Sababu mradi unatekelezwa, mvua zinanyesha, sehemu nyingine zinahitaji maji yasiwepo ili kazi ziendelee kufanyika, lakini unakuta ndani ya muda ambao kazi zingefanyika mvua inakuwa imezuia. Sababu namba tatu ni malipo kuchelewa kutoka serikali kuu.
Ni labda hiyo ndio unaweza ukaniambia sababu. Hizo nyingine zote ulizosema ningekuja hapa na kutupa ndani.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sababu namba tatu kwa
Namba tatu tu ndio unaweza nikaifikiria kidogo. Lakini mvua, sijui kokoto. Kwani wakati wa kufanya ukadiriaji mradi utachukua muda gani hawakujua kokoto zinatoka wapi?
kokoto walijua zitakapotoka walikuwa wamearrange, lakini baadaye zile kazi zinafanyika kwanza baada ya kupika site.
Baadaye kitu gani bwana?
Mkuu, labda nisaidie kwa nyongeza kwamba sababu ya namba ya kwanza iliyosababisha tuchelewe ni upatikanaji wa kokoto kwa awamu ya kwanza, kwa sababu kwenye bajeti tulikuwa tumetengewa bilioni 3, lakini tukashindwa kuzitumia kwa mwaka wa kwanza kwa sababu tulikuwa tunashindwa kupata kokoto ambazo kwenye mradi wakati wanafanya uhakiki ilikuwa wazipate mgodini, lakini kipindi hicho tukashindwa kuzipata kutokana na COVID, ambapo wale wanaokwenda kuchukua kokoto kule na magari ilibidi wapime kwanza.
Hiyo
Akipima anakaa siku 14, na akienda kule kuchukua kokoto anachukua kwa muda wa siku, kwa wiki moja anachukua gari moja. Kwa hiyo tukafanya mawasiliano na mbunge, akaniunganisha, nikaongea na waziri moja kwa moja, nikaongea na mkurugenzi wa pale wa mgodi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuchukue kokoto kwa namna gani. Kwa hiyo kuanzia muda huo hatukupata changamoto, lakini mara ya kwanza tulishindwa kutumia fedha ambazo tulikuwa tumetengewa na hazina.
Mlikubaliana kuchukua kokoto kwa namna gani hiyo mliokubaliana?
Mkandarasi ana mkataba na yule anatengeneza kokoto pale mgodini.
Lakini baadaye kutokana na ugonjwa wa COVID ikawa wale wanaenda kuchukua magari lazima wapime kwanza COVID.
Hiyo namna huko nimekuelewa.
Wakipima
Mnasema mlizungumza mkakubaliana kwa namna nyingine.
ndio tulikubaliana na mkurugenzi pamoja na waziri alitoa maelekezo, waziri wa madini. Kwa hiyo alivyotoa maelekezo tukawa tumekubaliana na mkandarasi, akaandika barua namna ya kuchukua kokoto atazichukuaje kwa wiki, na kuanzia muda huo tukapata tena changamoto, lakini tulikuwa tumeshachelewa kwa sababu fedha zilibaki.
Mlichelewa muda gani?
Tuchelewa kama muda wa miezi zaidi ya 6 kwa sababu fedha zilibaki. Baada ya kutumia bilioni 3 kwa mwaka tulitumia bilioni 1.5. Kwa hiyo hata hazina nao sasa mwaka unaofuata wakaanza kutengea bajeti ndogo ambayo haikidhi.
Kwa hiyo miezi 6 mlikuwa mna negotiate namna ya kuchukua kokoto mgodini kwa njia salama.
Ndio. Yaani tulikuwa tuna sio miezi 6, yani kwa maana kwamba mara kwanza tu kawaida, lakini baadaye ikashindikana.
Miezi 6.
Mkandarasi akawa anazipata
Umeniambia mlichelewa miezi 6, si ndio?
yani kama miezi 6 kwa ujumla wake. Changamoto
Mradi uliopewa miezi 15, alafu miezi 6 umeipoteza ukinegotiate namna ya kuchukua mchanga mgodini. Doesn't make sense.
hiyo ni cumulative, lakini mara kwanza alipata, ila baadaye katikati ndio akawa anakwamishwa. Baadaye akaanza kufuata kokoto Mwanza. Kwa hiyo tukaona pia ni gharama kufuata Mwanza kuzileta huku, ikawa ni ikabidi tena turudi tena mgodini.
Sasa the bottom line is, tusipokuwa na sababu za msingi tusicheleweshe miradi. Kwangu mimi hiyo sio sababu ya msingi, kwa sababu ilikuwa na remedies nyingi tu, nyingi tu. Kwani si umesema COVID na nini, najifungia kwenye lori, naingia na lori langu sishuki. Yule wa kijiko na yeye yuko kwenye kijiko chake amejifungia huko hashuki. Zikapigwa chepe zikajazwa kwenye lori nikatoka. Nimespread COVID. Remedies zilikuwa nyingi tu, nyingi. Lakini ya kusema kwamba miezi 6 kokoto, hiyo hapana. La kuchelewa kwa fedha hilo liko nje ya uwezo wenu. Sasa meseji yangu ni moja tu, mhandisi, mkurugenzi na wale mnaofanya kazi, twende kwa wakati, ubora uzingatiwe. Yakiwepo matatizo au vikwazo ambavyo viko nje ya uwezo wenu au uwezo wetu, hilo lijulikane, lakini tusitafute visababu ambavyo havina mashiko vya kujustify kuchelewesha miradi au kuchelewa kutekeleza majukumu yetu. Sijui tunafahamiana. Sasa hivi unaniambia tutamaliza lini?
Kwa sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulitarajia tarehe 17 mwezi huu tumalize, ila mpaka sasa mwezi huu ndio
17 mwezi wa 5. Ila hadi sasa unaanza kutupiga sound tena. Toa hiyo sound. Ila hadi sasa.
mpaka sasa changamoto ya malipo inayopelekea mkandarasi ameomba kuongezewa muda.
Kwa hiyo nilipokuambia hiyo ndio sababu ya msingi, sasa ndio unaitanguliza. Changamoto ya malipo.
Ndio
Unadai shilingi ngapi sasa hivi?
kwa sasa mkandarasi ameomba bilioni 1.2.
Milioni 1.2. Kweli? Mkurugenzi.
1.75.
Okay. 1.1. Likoje?
Ili kama changamoto ilikuwa ya mwanzo kwamba tumekosa vifungu vya kumlipa kwa sababu bajeti tuliyotengewa ni ndogo kuliko pesa iliyo anayodai mkandarasi, lakini pesa imeshaletwa. Kwa hiyo tumeshawasiliana na TAMISEMI nao pia wakaita, tukawa tunaendelea kuwasiliana tena, na barua ya mwisho nadhani rasmi ametusainia leo. Kwa hiyo tunaituma tena nyingine ya kuomba kuhamisha vifungu.
Reallocation.
Tulishaomba mara kwanza lakini wakawa wametukatalia. Kwa hiyo tumeelekezwa njia nyingine ya kuomba, tumeomba tena, ndio tumeandika tena barua leo.
Kwa siku 7. Sawa.
Sawa.
7 days ukamilishe huo mchakato.
Sawa.
Siku ngapi?
Sawa.
Huo mchakato ukamilike. Rasi, msaidie.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Mkitaka msaada wangu mnijulishe na mimi ni chip in.
Ndio.
Fedha ipo, hizo taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa basi Ziwekwe bayana kwa wakati, alafu kazi ifanyike. Ukipewa hizo fedha zako, lini mwisho wa kazi? Mkandarasi
Tukipata hizo fedha tunahitaji kama siku 60, miezi miwili.
siku 60
Ndio, miezi miwili. Sababu kuna vitu vya kununua na vya kuzalisha.
kutoka tarehe 17 mwezi huu tumeenda siku 60 mbele, saundi zile zile.
Ndio. Ndio.
Alafu hizo siku 60 zikiisha, nayo utakuja na saundi tena,
Hapana, inategemea na changamoto kama zitatokea, kwa sababu mpaka sasa hizi kuna claim nyingine ambayo tumeandaa ipo kwa mshauri.
mvua itakuwa inanyesha.
Changamoto ya mvua mheshimiwa, hatuwezi kuizuia kwa sababu kuna uzalishaji.
Sikiliza bwana, mvua
Ndio.
ndio sababu ya kuzuia ujenzi. Mimi sijui, labda ni
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.